Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais Vladimir Putin ainyoshea kidole Ukraine na washirika wake kuhusu tukio la uasi. Kundi la RSF la Sudani latangaza makubaliano ya upande mmoja kwa ajili ya sikukuu ya Eid el-Adha. Na Serbia yawaachia huru polisi watatu wa Kosovo iliyokuwa ikiwashikilia. Habari kamili. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameishtumu Ukraine na washirika wake wa nchi za Magharibi kwa kutaka mauaji ya wenyewe kwa wenyewe nchini humo wakati wa uasi wa mamluki wa kundi la Wagner. Katika hotuba yake ya kwanza tangu kulipozuka uasi huo siku ya Jumamosi, Putin amesema kuwa alitoa agizo la moja kwa moja la kuepusha umwagikaji mkubwa wa damu na kutoa kinga kwa wapiganaji wa Wagner ambao uasi wao ulitoa changamoto kubwa zaidi katika utawala wake wa miongo miwili. Putin ameeleza kuwa wapiganaji wa Wagner wanaweza kuchagua kujiunga na jeshi la Urusi, kuelekea Belarusi au hata kurudi makwao. Hapo awali, kiongozi wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin naye alivunja ukimya baada ya kutoa tamko kwa mara ya kwanza tangu uasi wa Jumamosi kupitia mkanda wa sauti uliochapishwa kwenye mtandao wa Telegram. Kiongozi huyo amedai kuwa hakuwa na dhamira ya kupindua serikali ya Moscow, bali alilazimika kufanya uasi kujibu mashambulizi dhidi ya wapiganaji wake. Khartoum. Kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Sudan RSF Mohamed Hamdan Daglo ametangaza makubaliano ya upande mmoja ya kusitisha mapigano wakati wa sikukuu ya Kiislamu ya Eid el-Adha. Katika ripoti iliyorushwa na kituo cha televisheni cha Al Arabiya, Daglo amesema makubaliano hayo yataanza kutumika leo na kesho. Jeshi la Sudani pia limethibitisha siku ya Jumatatu taarifa za wanamgambo wa RSF kudhibiti kambi kubwa ya kituo cha polisi iliyokuwa imesheheni silaha. RSF walidai kwamba walikamata mamia ya magari ya mapigano na silaha baada ya kudhibiti makao makuu ya polisi wa akiba mapema siku ya Jumapili. Kumekuwa na ripoti za kusambaa kwa mapigano kwa mara ya kwanza katika jimbo la Blue Nile karibu na mpaka na Ethiopia, ambapo wakazi walisema kundi la waasi lilishambulia maeneo ya jeshi. Pristina. Serbia imewaachia huru maafisa watatu wa polisi wa Kosovo waliokuwa wakizuiliwa na vikosi vya usalama vya Serbia mapema mwezi huu na hivyo kupunguza mvutano wa hivi karibuni kati ya mataifa hayo mawili ya Balkan. Uamuzi huo umechukuliwa baada ya wiki kadhaa za mvutano mkubwa kati ya pande hizo mbili, ambapo ghasia zilizotokea kaskazini mwa Kosovo zilishuhudia zaidi ya wanajeshi 30 wa jumuiya ya kujihami NATO wakijeruhiwa mwishoni mwa mwezi Mei. Mahakama ya juu ya Serbia ilithibitisha mashtaka dhidi ya maafisa hao watatu wa polisi, lakini ikatoa amri ya kuachiliwa. Kukamatwa kwao kulizua vita vya maneno kati ya serikali ya nchi hizo mbili, huku Kosovo ikidai kuwa walikuwa wametekwa nyara na Serbia ikiwashutumu kwa kuvuka mpaka hadi kuingia katika eneo lake. Geneva. Mpango wa usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi unaolenga kupunguza mgogoro wa chakula duniani unatazamiwa kumalizika mnamo Julai 17. Kuna wasiwasi iwapo Urusi itakubali kurefusha mkataba huo kutokana na kutoridhishwa kwake na namna makubaliano hayo yanavyoendeshwa. Umoja wa Mataifa umesema kwamba mkataba huo una umuhimu mkubwa kwa mamilioni ya watu katika eneo la pembe ya Afrika ambao wengi wao tayari wanakabiliwa na baa la njaa. Afisa mkuu wa masuala ya dharura wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP katika kanda hiyo, Dominic Ferret, amesema kuna idadi kubwa ya nchi ambazo zinategemea ngano ya Ukraini na ikiwa mkataba utavunjika kutashuhudiwa ongezeko maradufu la bei za vyakula. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.
Umoja wa Mataifa. Marekani imeonya kwamba ni mapema mno kuwaondoa walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupendekeza hatua hiyo ichukuliwe baada ya kumalizika uchaguzi wa Disemba. Naibu balozi wa Marekani Robert Wood alisema kukiondoa haraka kikosi cha MONUSCO kunaweza kuacha pengo la usalama ambalo haliwezi kuzibwa na mamlaka za usalama za nchi hiyo. Matamshi hayo ameyatoa wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Misheni nyingi za Umoja wa Mataifa barani Afrika zimekabiliwa na shinikizo la kuondoka kutoka kwa maafisa wa serikali na raia. Umoja wa Mataifa. Wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa waliotembelea gereza la Marekani la Guantanamo wamewasilisha ripoti inayoelezea matendo ya kinyama dhidi ya wafungwa. Kwenye ripoti yao walioiwasilisha siku ya Jumatatu, wataalamu hao wamesema mazingira ya wafungwa 30 wa mwisho katika gereza hilo ni ya kikatili, kinyama na ya udhalilishaji. Mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa Fionnuala Ní Aoláin alisema dhuluma katika gereza hilo ni sawa na ukiukwaji wa haki za kimsingi na uhuru wa wafungwa. Wafungwa hao wanashikiliwa kwa takriban miongo miwili baada ya kukamatwa kama washukiwa kufuatia shambulio la Al-Qaeda nchini Marekani mwaka 2001. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa walilitembelea gereza la Guantanamo mnamo mwezi Februari. Na hatimaye ni Freetown. Rais wa Sierra Leone Julius Maada Bio anaongoza katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa uraisi baada ya asilimia 60 ya kura kuhesabiwa. Bio ambaye anawania kiti cha uraisi kwa muhula wa pili anapambana na wagombea wengine 12 akiwemo mpinzani wake mkuu Samura Kamara aliyeshindwa katika uchaguzi uliopita wa 2018. Tume ya uchaguzi imesema matokeo yasiyo rasmi yanaonyesha kwamba Bio amejizolea kura zaidi ya milioni 1 akifuatiwa na Kamara aliye na kura chini ya 800,000. Matokeo hayo tayari yanapingwa na chama cha upinzani cha All People's Congress APC ambacho kimesema uchaguzi ulikuwa na hitilafu haswa za ujumuishaji, uwazi na uwajibikaji wa tume ya uchaguzi. Waangalizi kutoka Umoja wa Ulaya wamesema ukosefu wa uwazi na mawasiliano kutoka tume ya uchaguzi kumechangia mchakato wa uchaguzi kutoaminika. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.
Asubuhi hii msikilizaji, kwanza utasikia yanayojiri nchini Urusi siku chache baada ya taifa hilo kuzima uasi wa kundi la mamluki la Wagner. Kisha utasikia uchambuzi kuhusu athari zinazoweza kuikumba Afrika kutokana na mvutano kati ya kundi la Wagner na watawala mjini Moscow, na baadaye tutakuarifu kuhusu yanayojiri kwenye ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Tutasikia kutoka kwa hujaji mmoja anayeshiriki ibada hiyo, ikiwa hii leo ni kilele cha ibada hiyo katika siku inayofahamika kama Arafa. Asubuhi hii tumekuandalia pia makala za Sema Uvume na Vijana Mchaka Mchaka, jukwaa la manufaa nalo vilevile utalisikia msikilizaji. Tuanzie nchini Urusi. Kiongozi wa kundi la wapiganaji mamluki la Kirusi Yevgeny Prigozhin ametoa tamko la kwanza kwa njia ya sauti tangu kuzimwa kwa uasi uliofanywa na vikosi vyake mwishoni mwa juma lililopita nchini Urusi. Prigozhin amedai walilazimika kufanya uasi kujibu mashambulizi dhidi ya wapiganaji wake. Hayo yanajiri wakati mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya walikuwa na mkutano usiku wa kuamkia leo kujadili masuala ya usalama, ikiwa ni pamoja na mzozo wa Ukraine na uvamizi wa Urusi. Zaidi anaarifu Silvia Mahozi.
Mkuu huyo wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin amevunja ukimya ikiwa ni siku mbili baada ya kuongoza uasi ulioshindwa, akisema kwamba hakukusudia kuipindua serikali ya Moscow. Katika tamko lake la kwanza alilolitoa kwa umma tangu alipoonekana usiku wa Jumamosi akiviondoa vikosi vyake katika mji waliokuwa wameushikilia, Prigozhin ameongeza kuwa wapiganaji wake walisimamisha kampeni yao ili kuepusha umwagikaji damu. Nikimnukuu, anasema, tulienda kama ishara ya kupinga na sio kupindua serikali ya nchi, alisema mkuu huyo wa Wagner katika sauti ya dakika 11 iliyotolewa Jumatatu jioni kupitia mtandao wa Telegram.
Prigozhin anadai azma yao ilikuwa ni kushinikiza masuala walioyaibua kipindi cha nyuma, hususan matatizo makubwa ya usalama wa nchi. Ndani ya sauti hiyo, Prigozhin anasikika akisema alitaka kuzuia uharibifu wa wapiganaji mamluki wa Wagner na kulazimisha makamanda waliohujumu kampeni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraini kuchukuliwa hatua za kisheria. Prigozhin aliwatetea wapiganaji wake kwamba hawakuanzisha mapigano yoyote katika ardhi ya Urusi na kwamba anajutia kuidungua ndege ya kivita ya Moscow ambayo ilianza kuwashambulia. Hata hivyo, kiongozi huyo hajafahamisha juu ya wapi alipo au mipango yake ya baadaye na hakutoa maelezo zaidi juu ya makubaliano yaliyo na utata yaliyosimamisha uasi huo. Siku ya Jumamosi, kiongozi huyo alidai kwamba angeelekea nchi jirani ya Belarusi chini ya makubaliano yaliyofikiwa na Rais Alexander Lukashenko. Wakati Prigozhin akitetea msimamo wake na kila alichokifanya, baadaye kidogo Rais Vladimir Putin naye alitoa hotuba yake ya kwanza tangu kulipotokea uasi wa Jumamosi. Kwenye hotuba yake aliyoitoa kwa njia ya television, Putin amewashukuru Warusi kwa uvumilivu, umoja na uzalendo, akiongeza kuwa tangu mwanzo wa matukio alitoa amri ya hatua kuchukuliwa ili kuepusha umwagikaji mkubwa wa damu. Aidha, kiongozi huyo hakusita kuyashutumu kwa uwazi mataifa magharibi na Ukraini kwamba walitaka kuona Warusi wakiuana wenyewe. Na katika hatua nyingine, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamejadili juu ya uwezekano wa athari za uasi huo wa muda mfupi walipokutana huko Luxembourg kujadili masuala ya usalama.
Asante sana Silvia Mwehozi. Tubakie na suala hilo hilo la Urusi. Rais Vladimir Putin wa Urusi ameyataja matendo ya hivi karibuni ya kundi la mamluki wa Kirusi la Wagner na kiongozi wake Yevgeny Prigozhin kwa usaliti na ameapa kwamba kutakuwa na adhabu. Hayo yanafuatia kile kilichoripotiwa kwa uasi wa kundi hilo uliotokea siku chache zilizopita na kisha baadaye kuzimwa. Mvutano huo wa wazi wa kuwania ubavu kati ya Putin na kundi la Wagner na kiongozi wake mkuu hautakuwa na athari nchini Urusi pekee, bali hata ndani ya bara la Afrika. Hayo anasema mwandishi wa DW David L katika ripoti inayosomwa studioni na Iddi Ssessanga.
Ingawa serikali ya Urusi imesema imerudisha utulivu kote nchini humo baada ya jaribio la uasi uliozimwa wa kundi la mamluki la Wagner dhidi ya utawala mjini Moscow, ni dhahiri kile kilichotokea kimeonyesha ufa mkubwa kwenye mahusiano kati ya watawala mjini Moscow na kundi la Wagner. Ukweli huo hautakuwa na taathira ndani ya Urusi pekee, bali hata kwenye ardhi ya mbali kabisa ya bara la Afrika. Kundi la Wagner linaendesha operesheni zake kwenye nchi kadhaa za bara hilo ikiwemo Mali na Burkina Faso. Hapo kabla operesheni hizo lilikuwa jambo la kificho, lakini sasa kila kitu kipo wazi. Maelfu ya wapiganaji mamluki wa Wagner wametapakaa barani humo. Mathalan, nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati kuna zaidi ya wapiganaji 1890 wanaotajwa kuwa wakufunzi wa Kirusi wanaovisaidia vikosi vya serikali kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea. Nchini Libya, zaidi ya wapiganaji 1200 wa kundi hilo wanapambana pamoja na mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Wapiganaji wa kundi hilo wameonekana pia nchini Mali, Sudan na Chadi, na fununu nyingine zinasema wamepelekwa vilevile nchini Msumbiji. Mchambuzi wa masuala ya usalama Julian Rademeyer aliambia DW hivi karibuni kuwa kundi la Wagner limeimarisha kutoka kuwa chombo kidogo kinachotoa msaada binafsi wa kijeshi hadi kuwa kundi lenye mtandao mkubwa unaojumuisha mahusiano ya kina na makampuni makubwa makubwa na taasisi zenye usemi. Nchini Sudan kwa mfano, wakati wa utawala wa kiongozi aliyeangushwa mwaka 2019 Omar al-Bashir, kundi la Wagner lilibeba jukumu la kulinda maslahi ya kampuni moja ya kuchimba madini ya M Invest ambayo umiliki wake unahusisha majina ya vigogo na mabwenyenye wa Kirusi ikiwemo kiongozi wa Wagner Bwana Yevgeny Prigozhin. Wakati taifa hilo linapambana kurejesha utawala wa kikatiba hivi sasa, mamluki hao wa Kirusi bado wamo nchini humo na hivi sasa wamefanikiwa kutanua ushawishi wao ndani ya jeshi la Sudan kwa kusaidia utawala wa kijeshi kuimarisha nguvu zake. Kwa mujibu wa wafuatiliaji wa mambo yanayoendelea, hilo limeiwezesha Urusi kupitia Wagner kupata haki ya kuzifikia kwa urahisi rasilimali za nchi hiyo ikiwemo migodi ya madini. Uchambuzi unaofanywa na taasisi ya kupambana na uhalifu wa kupangwa miongoni mwa mataifa duniani GITOC umehitimisha kwamba kundi la Wagner linatumika kama chombo cha ushawishi wa Urusi na kutanua maslahi ya Moscow. Kundi hilo linatumika kupigia upatu wa ajenda za Urusi kwenye bara hilo kisiasa, kidiplomasia, kijeshi na kibiashara. Taasisi nyingine ya mafunzo itwayo CSIS inaamini kundi la Wagner limefikia kiwango cha juu kabisa cha kuaminiwa nchini Urusi.
Shuku kundi hilo limekuwa likitumika kushinikiza kupatikana mikataba ya silaha, ushirikiano wa kijeshi na hata usambazaji wa mbolea na chakula cha bure barani humo ulioshuhudiwa katika ziara za karibuni za waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov. Jambo lililo wazi kwa Urusi na rais wake Vladimir Putin, kundi la Wagner sio tu ni mamluki inayowatumia kienyeji, bali ni chombo kinachoifaidisha Moscow na watawala wake, hususan kutokana na dhima yao barani Afrika. Katika mazingira ya sasa ya kuwania madaraka na nguvu kati ya Putin na Prigozhin, sio Kremlin pekee inayopitia dhoruba, hata Afrika inaweza kuzongwazongwa na mapambano ya kutunishiana misuli baina ya mafahali hao wawili.
Alikuwa ni Iddi Ssessanga na uchambuzi huo. Tuelekee sasa barani Afrika. Kundi la wanamgambo wa Al-Shabab linaloendesha operesheni zake nchini Somalia limetajwa kuhusika na shambulio dhidi ya raia katika kaunti ya Lamu iliyoko pwani ya Kenya lililotokea Jumamosi iliyopita na kusababisha vifo vya watu watano huku nyumba kadhaa zikiteketezwa kwa moto. Tangu mwanzoni mwa mwezi Mei, wanamgambo hao wameongeza mashambulizi nchini Kenya na kuua takriban watu 30 katika kaunti za mpakani za Mandera, Garissa na Lamu. Mwenzangu Bakari Ubena amezungumza na mtaalamu wa masuala ya usalama nchini Kenya, George Musamali, na kwanza amemuuliza kwa nini mashambulizi hayo yameibuka upya.
Kwa kweli hili ni jambo ambalo pia sisi tunajaribu kulitathmini, manake kumekuwa kuna kimya. Si kwamba Alshababu hawakuwa wanatekeleza mashambulizi. Ukweli ni kwamba mashambulizi yamekuwa yakiendelea, ingawa sana yalikuwa yakilenga vyombo vya vitengo vya usalama na hali kadhalika kambi za wanajeshi na hali kadhalika kambi za polisi. Lakini tofauti na mtindo ambao tulikuwa tumeuzoea, hivi sasa wameshambulia wananchi wa kawaida. Hili ni jambo ambalo tunaliangazia na tunajiuliza ni vipi kwamba sasa wameamua kushambulia wananchi wa kawaida ilhali wao walikuwa wanaelekeza makali yao kwa vitengo vya usalama peke yake. Kwa hivyo jambo ambalo linajitokeza ni kwamba kuna msukumo fulani ambao umewafanya hawa kuweza kuingia kule Lamu na kusababisha maafa ambayo tumeona na uharibifu wa mali ambao tumeshuhudia.